Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu tuendelee kukujuza hapa kuhusiana na mambo mbalimbali, na sasa tugusie kuhusiana na Zola Electric, hasa kile ambacho kinafanya katika kutoa huduma mbalimbali katika jamii, lakini kubwa ni upatikanaji wa huduma hizo za umeme ambazo wamekuwa wakifanya na wakiwa wanafanya katika maeneo ya biashara, nyumbani na hata maofisini. Lakini atatujuza zaidi kuhusiana na hilo. Tuko hapa na mkurugenzi wa Zola Electric Tanzania kutueleza zaidi. Karibu sana Johnson Kiwango.
Asante sana, asante sana.
Naam, yapo mengi ambayo mnafanya katika kurahisisha na kutoa huduma kwa Watanzania kiujumla, lakini pengine tuanze kwa kutuambia huduma mbalimbali ambazo mmekuwa mkitoa.
Zola Electric ni kampuni ya teknolojia ambayo tunaita technology company. Teknolojia kwa maana nyingine sisi tunatengeneza aina mbili ya mifumo. Moja ni ya kinachokiita mifumo wa solar ambao ni hardware, na cha pili tunatengeneza kitu ambacho kinaitwa software, ambavyo vyote viwili ambavyo tukiviunganisha pamoja ndo tunaita ni teknolojia ambayo sisi tunaoitengeneza. Kwa hiyo kifupi ni kampuni ya solar ambayo tunahusika katika kumanufacture au kutengeneza hizi mifumo wa solar sisi wenyewe.
Na kwa hapa nchini ni maeneo gani hasa ambayo mmekuwa mkitoa na mmekuwa mkiyafikia?
Kwa hapa nchini sasa hivi tuko Tanzania nzima, tuna operate katika mikoa yote ambayo ni ya Tanzania, na pamoja na vijiji vyote vya Tanzania, tumefika kote kwa Tanzania nzima.
Mnawahudumia kina nani? Wateja wenu na kina nani na ambao wamekwisha pata nafasi ya kupata huduma kutoka kwenu, mapokeo yao yapoje?
Sisi ambao tunahudumia sasa hivi tunahudumia wananchi wote, kuanzia watu ambao wako vijijini, maeneo ambao ni ya mijini, pamoja na maeneo ya kutokea mashuleni, manyumbani, mahospitalini, maeneo yote, kwa sababu mifumo yetu ya sola ambao jinsi tunavyotoa, tunatoa mfumo wa sola ambao unaweza ukakidhi watu wa aina yote. Kwa hiyo ni watu kuanzia wa chini, wa hali ya chini mpaka kwa wale watu ambao ni wa juu. Na mapokeo kusema kweli sasa hivi ya sola kwa hapa nchini yamekuwa ni mazuri. Kwa mfano kampuni ya Zola sasa hivi ni kampuni ambayo tunaweza sema ni kampuni namba 2 baada ya Grid ya Taifa, ambayo tayari inahudumia wateja zaidi ya milioni 2 kwa hapa Tanzania, na tukiendelea kufanya kazi pamoja na Grid ya Taifa kuhakikisha kwamba mwisho wa siku tunaweza kufikia maeneo mbalimbali ya Tanzania ambayo yameshindwa kufikika.
Ni jambo kubwa sana kwa ushindi huo. Watu milioni 2 mnaohudumia. Pengine ushindi wa Zola ni upi dhidi ya wengine ambao mnawatafsiri kama washindani wenu?
Cha kwanza ni ubora. Ni ubora wa mitambo yetu ambayo tunaitoa. Ni mitambo ambayo ilikuwa bora, ni kampuni pekee ambayo inatoa warranty ya muda mrefu. Warranty yetu ambayo inatembea kuanzia miaka 3 mpaka miaka 5, na hakuna mwingine ambao kwenye soko anaotoa. Na pia wateja wana option au wana chaguzi ya kuweza kuchagua mpaka kuweza kufika miaka 10, ambao hakuna mwingine yoyote kwenye soko ambao ameweza kusogelea kiwango hicho ambacho tunachokitoa. Lakini kingine pia tunatoa huduma bure ambayo tunaita service, in home service, kwamba manyumbani, kwamba mteja yote akipatiwa na tatizo lolote la kuhusiana na sola, then mwisho wa siku tunafika na tunaenda nyumbani na tunamhudumia bure, ambao hakuna mtu mwingine yoyote ambao katika hii sekta ya sola ambao anafanya kitu cha namna hiyo.
Ni kwa namna gani pia teknolojia imesaidia hasa na kurahisisha huduma ambazo mmekuwa mkitoa?
Ni swali zuri sana kwa sababu kimoja ambacho sisi tunachojivunia kama Zola ni teknolojia. Kwamba moja ya teknolojia ambayo sisi tunajaribu kuitumia sasa hivi ni AI technology, ambayo kwa Kiswahili sikumbuki inaitwaje vizuri, lakini akili mnembe, ambao sisi ndio ambao tunaitumia.
Akili mnemba.
Na tumekuwa ni kampuni ya kwanza ya sola kwa hapa Tanzania na pia kwa Afrika kuhakikisha kwamba tunaingiza akili mnembe kwenye ufanisi wetu wa kazi. Kwa mfano sasa hivi kwa wakala wetu ambao yuko katika maeneo ambao ni ya tofauti tofauti ya kazi, mwisho wa siku anaweza akatumia simu yake na akaongea na simu yake, na simu yake ikamsaidia ikampa majibu ya ni kitu gani ambacho anatakiwa kufanya kwenye sola. Lakini pia vile vile sio kwa mawakala tu peke yake, pia vile vile hata kwa wateja ambao wanatumia mifumo yetu, mwisho wa siku tumewarahisishia, tumewapa mfumo wa teknolojia kwa kupitia app za simu yao, kwa kupitia kompyuta zao. Mwisho wa siku wanaweza wakaingiza kama ni matatizo yoyote ama furaha yoyote ambao walikuwa nayo, na wakawa na mtu ambao anaweza kaongea nao kwa ukaribu ambao akawasaidia katika kutatua changamoto zao.
Kabisa. Unajua bidhaa bora kama hizo ama teknolojia yenye ufanisi mkubwa kama hiyo, pengine inaweza kumfikirisha mtu juu ya gharama zake, akawa na shaka kuhusiana na hilo. Kama ufanisi ndio huu, vipi kuhusu gharama zake?
Yeah, na kuhusiana na gharama naweza nikasema kwamba tumeweza kutengeneza ufanisi mkubwa sana kwenye gharama, kwa maana ya kwamba tunatoa aina ya mikopo ambayo inaweza kuwasaidia wateja wetu ili waweze kupata kwa gharama nafuu, ambao mikopo hiyo inaenda mpaka miaka 3, ambao mteja atakuwa analipa kidogo ili aweze kupata umiliki wa ule mtambo. Fikiria kwa leo hii mteja anaweza kupata mtambo kuanzia shilingi 500 kwa siku ambao anailipia mpaka shilingi 3,000 ambao kwa siku ambao anailipia ili aweze kuweza kuangalia runinga yake nyumbani, aweze kuweza kupata mwanga, aweze kupata burudani tofauti tofauti, kwa mfano kwa kupitia redio na vitu kadhalika. Kwa hiyo nadhani kwenye sekta hiyo tumeweza kujitahidi ili kuhakikisha kwamba gharama zetu tunaweza kuzipunguza.
Sasa kuna aina tofauti za sola ambazo mnazalisha na ambazo ni zipi kama zipo?
Unajua kuna kitu kimoja ambacho tunakuwa tunakichanganya sana. Tukizungumzia sola kwa maana nyingine tunazungumzia panel ambayo inakuwepo, ambayo ile inakaa juu ya bati. Ile ndo ambayo inaopokea jua, kwa ile ndo sola, si ndio hivyo?
Inayopokea ya jua.
Alafu then tunakuwa tuna mtambo ambao unaopokea ile nguvu ya jua afu inayovunwa na sola afu inaenda kuhifadhi kwenye ile betri.
Inayovunwa na sola.
Sawa? Kwa hiyo kuna namna tofauti tofauti za kufanya hivyo. Kuna namna ya kutumia sola, unaweza kutumia umeme wa kawaida, unaweza ukatumia generator kwa ajili ya kuchukua ule umeme na kuweza kuhifadhi kwenye ile betri yako. Kwa hiyo kwa mfumo wetu sisi ambao tena ni wa kipekee, ambao tunasema kwamba mwisho wa siku unaweza ukatumia njia zote tatu hizo ili kuhakikisha kwamba unaweza ukapata kuhifadhi ule mwanga wako ndani ya ile betri. Kwa hiyo na sisi tuna betri sasa za aina tofauti ambazo zinazokuja. Kwa hiyo unaanzia zile ndogo kabisa ambazo mara nyingi zinakuwa zinatumika katika maeneo ya vijijini, na unakuja mpaka zile kubwa ambao mwisho wa siku unaweza ukawasha eneo kama hili lote likawa linatumika kwa mfumo huo. Kwa hiyo huo ndo tofauti ambao watu wengi huwa wanauchanganya kidogo.
Pamoja na haya ambayo mmeyafanya, hivi karibuni umepata nafasi pia ya kupata tuzo kati ya wakurugenzi 100 ambao wamefanya vizuri, na hakika kwa kazi hizi ambazo umetueleza za Zola ambazo zimekuwa zikifanya, ni kitu gani hasa unaona ni kama kimekufikisha pia katika hatua hiyo?
Yeah, ni hatua nzuri ambao kusema kweli mimi mwenyewe binafsi nimeifurahia mno, na ni kuonesha kwamba kuna matunda mengi ambayo tunaweza sisi kama Watanzania kuyavuna tukiwa hapa hapa Tanzania. Kwa mfano, kwa mwaka jana tulikuwa tuna mambo mengi sana ambayo tumeyafanya. Cha kwanza tukumbuke hii kampuni ni kampuni ambayo imeanzia Tanzania na imeanzishwa na Watanzania. Mwisho wa siku kwa mwaka jana tumeweza kuenda kwa zaidi ya nchi 10 za Afrika. Na mwaka jana pia tumeweza kuanza kufanya kazi pamoja na serikali ya Ukraine kuweza kuwasaidia katika kile kipindi cha vita. Kumbuke kwamba ukijaribu kujenga grid, kama unajenga grid ya taifa kwa ajili ya kuweza kurudisha umeme kama ulivyokuwepo mwanzoni kabla ya vita, ni inachukua muda mrefu. Kwa hiyo mwisho wa siku njia gani ambayo unaweza kuwafikia wananchi kwa haraka ni kwa kutumia sola. Kwa hiyo tena tumekuwa kampuni ya kwanza ambapo tumekuwa tukispearhead hicho kitu na kuhakikisha kwamba kinawafikia wananchi wa Ukraine. Kwa hiyo ni kujivunia kama Mtanzania kuweza kufanya kitu cha namna hiyo ambacho mwisho wa siku naamini kwamba hivyo ni moja ya vitu ambavyo vimeniweka mstari wa mbele. Lakini pia kingine kikubwa ni pia kufanya kazi pamoja na shirika la USAID, ambalo hili shirika ni tunafanya sasa hivi tuna programu ya kwenda kufikia hospitali zaidi ya 10,000 kwa hapa Afrika. Kwa hiyo mwisho wa siku tena Zola imekuwa ikimstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba hizo jitihada zinaweza zikafanikishwa. Kwa hiyo nadhani haya yote ukichangia, nadhani ndio kitu ambacho kimetuweka mstari wa mbele na kuweza kufanikiwa katika tuzo hizo.
Na hongera sana mkurugenzi mtendaji bora wa mwaka katika tuzo pia za wakurugenzi 100 bora Novemba mwaka huu 2024.
Asante sana.
Yapo mengi ambayo mmeyafanya, ikiwemo kuleta huduma hiyo ya kipekee na matumizi pia ya teknolojia, gharama nafuu, ushiriki pia, umetueleza mataifa kama vile Marekani na Ukraine, lakini kutengeneza pia ajira ikiwa ni miongoni mwa changamoto kwa hivyo ambazo zipo hapa nchini. Tukiwa tunaelekea kukamilisha, unadhani utendaji wa makampuni kama ya Zola unaweza vipi watu wakajifunza pia kutoka kwenu ili kuendelea kuboresha kazi mbalimbali ambazo zinafanywa hapa nchini?
Nadhani kikubwa ni kama hapo awali tulivyokuwa tunazungumzia kwamba kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunajitahidi kutengeneza teknolojia. Tusiangaike na kufocus kwenye kutengeneza tuseme betri za aina tofauti tofauti. Hivyo ni vitu ambavyo sasa hivi tunaona kila mmoja anafanya. Wachina wanafanya, tukiangalia katika masoko ya Kariakoo wanafanya. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho sisi kinachoweza kutofautisha na kuhakikisha kwamba tunakuwa mstari wa mbele? Nadhani kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunaekeza zaidi katika teknolojia. Kwa sababu tukiwekeza katika teknolojia tunatengeneza ufanisi ndani ya makampuni, makampuni yanaweza kaingiza faida zaidi. Tunatengeneza ufanisi ndani ya watu, ile kazi ambayo ulikuwa unaweza ukafanya ndani ya masaa 8, sasa hivi utaweza kufanya kazi ndani ya masaa 4. I think hicho ndo kikubwa ambacho sasa hivi nadhani sisi tunabidi tuweze kuhakikisha kwamba tunakiangalia ili mwisho wa siku tuweze kutoa huduma ambao ni huduma ambao ni nzuri kwa Watanzania.
Asante sana Johnson, tunakushukuru sana na karibu tena wakati mwingine.
Asante sana, asante sana.
Tunashukuru sana.
Richard, bila shaka
Asante sana.
Kabisa.
huduma, ukitaka huduma unajua pa kuzipata.
Kabisa.
Karibu sana bana.
Asante sana. Mko vizuri mno.
Asante sana. Ni Johnson, asante sana.
Asanteni sana.
Ni Johnson Kiwango ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Zola Electric Tanzania, na yeye pia ni mkurugenzi mtendaji bora wa mwaka katika tuzo za wakurugenzi 100 bora kwa mwaka huu ambazo imetolewa Novemba.